Hii Qurani
Kilikuwa kitabu cha Musa.
kulikuwako na kitabu cha Musa, kulikuwako kabla ya Qurani. Ndio tukazungumzia hapa, nikasema hizi vitabu viwili ndizo zimebeba sheria. Hii Taurati ya Musa ilikuwa imesema nini? Endelea,
Inasema kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehma,
endelea. Ilikuwa Taurati ilikuwa ni mwongozo na rehema,
nayo ni Taurati ambayo ilitaja habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nayo ni Taurati ambayo hii Taurati ilitoa utabiri ama ilitoa habari ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Je, inaweza kuwa uongo?
Je, anaweza kuwa mwongo? Swali hapa linaulizwa, huyu mtu anaweza kuwa mwongo? Ikiwa mtu aliyekuja na dalili kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ushahidi uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, je, huyu anaweza kuwa mwongo? La. Endelea.
La, hawezi kuwa muongo.
La, hawezi kuwa mwongo. Maliza.
Basi hao waliongoka
Basi wale wanaongoka, wanayemwamini huyu mtume, wanayemwamini yeye,
wanaomwamini yeye, na atakayemkataa
na atakayemkataa katika makundi ya wanadamu. Sasa atakayemkataa huyu mwana mtume,
katika makundi ya wanadamu, basi hao ndio moto ni mahali pake.
endelea, ndio motoni makao yao. Huyu atakayekataa habari ya Nabii Muhammad ama kusikia habari ya Nabii Muhammad, makao yake ni motoni. Sasa wewe ni utafute vipi nitamjua huyu Nabii Muhammad?
Tunamalizia, inasema hivi, inasema makao yao ni motoni na mahali pao katika miadi yao.
Ndio.
Basi usiwe na shaka,
Basi usiwe na shaka awe Nabii Muhammad,
usiwe na shaka juu ya hao.
Juu usiwe na shaka juu ya hao.
Hii ni haki itokayo kwa Mwenyezi Mungu,
Ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
lakini watu wengi hawaamini.
Lakini watu wengi hawakuamini, hamwamini Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Nabii Muhammad tunaambiwa habari zake zilikuwa zimetajwa katika vitabu vilivyotangulia, nayo ni Taurati, Zaburi na Injili. Na ndio tunaambiwa katika vitabu hivi ndio zimebeba Taurati, ndio zimebeba habari ama sheria ya Mwenyezi Mungu. Hebu nifungulie kitabu cha Mwanzo 49 aya yake ni ya 10.
Kitabu ni cha Mwanzo 49 aya yake ya 10.
Aya yake ni ya 10. Hapa nataka nifundishe kitu ambayo watu hawajawahi kuelewa.
Aya 49:10.
Hapo alimchomeka Yesu, lakini sio Yesu.
Inasema fimbo ya enzi
Mungu anasema fimbo ya enzi,
haitaondoka katika Yuda,
fimbo ambayo fimbo wanabii walikuwa wanaitumia kuchunga, kama vile Musa alikuwa na fimbo, Nabii alikuwa na fimbo, haya Daudi alikuwa na fimbo. Hii fimbo tunaambiwa fimbo ya enzi haitaondoka katika nyumba ya Yuda,
wala mfanya sheria
wala mfanye sheria kati ya miguu yake,
kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye
hata atakapokuja yeye mwenye miliki
mwenye milki, ambaye mataifa yote yatamtii.
ambaye mataifa yote yamtii. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Mwanzo 49 aya yake ya 10, uongozi hautaondoka katika nyumba ya Yuda. Kwa hivyo uongozi ulibakia kwa Yuda, na manabii wengi walikuja kwa Bani Israeli. Manabii wengi wamekuja kwa Bani Israeli. Sasa Mungu anatuambia unabii hautaondoka katika nyumba ya Yuda hata atakapokuja yeye mwenye sheria. Huu mwenye sheria ni nani? Musa anatuambia katika Kumbukumbu la Torati 18:18 tena.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati 18, andiko lake la 18.
18:18.
Wacha nifikie mwalimu wangu Kumbukumbu 18:18.
Aya yake ni ya 18.
Andiko nimelikamata kwa njia nzuri na naanza kulisoma moja kwa moja.
Lisome.
Inasema hivi, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Kutoka ama Kumbukumbu la Torati 18:18, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Sasa swali hapo nataka uliulize wewe mwanadamu ama wewe mtu, ndugu za wana wa Israeli ni nani? Ndugu za kina wana wa Israeli ni kina nani? Galatia 4:21. Tuangalie ndugu za wana wa Israeli ni nani?
Kitabu ni cha Galatia 4:21.
4:21. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kule, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Sasa hawa ndugu za wana wa Israeli ni kina nani?
4:21 Galatia.
Ehe.
Naisema kama vile imeandikwa, inasema hivi: niambieni ninyi mnataka kuwa chini ya sheria,
Inasema nini? Niambieni, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Hamtaki kuwa juu ya sheria, mnataka kuwa chini ya sheria. Kwa sababu watu wanataka kuwa chini ya sheria, hawafuati sheria yaliyoandikwa katika vitabu za Mungu. Sasa wewe ukiwa chini ya sheria haujui sheria. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, ehe.
je, hamwishiki sheria?
Je, hamuisikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa maana imeandikwa,
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu alikuwa na watoto wawili,
mmoja kwa mjakazi
mmoja kwa mjakazi ambayo ni Ismaili
na mmoja kwa muungwana.
na mwingine kwa mngona ambao ni Isaka. Hao ni watoto wawili wa Ibrahimu. Sasa Mungu anatuambia mimi nitawaondokeshea nabii mwa ndugu zenu, miongoni mwa ndugu zao. Kwa hivyo ndugu za wana wa Israeli ni Ismaili. Ni Ismaili. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nini Mwenyezi Mungu aahidi Ibrahimu? Kwa nini Ismaili azae mtoto? Na ukisoma katika kitabu cha Isaia 45 aya ya pili, anzia 1 mpaka 2.
Kitabu ni cha Isaia 45:1.
Angalia Mwenyezi Mungu amemtaja Mtume Muhammad pia na ukoo wake. 45 1 mpaka 2.
Andiko linasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambiaye Quraishi.
Inasema nini? Haya ndiyo maneno anayemwambia Kureshi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika kabila ya Makureshi. Ametoka katika kabila ya Makureshi ambayo ni huyu Mkureshi. Endelea.
Inasema haya ndiyo amemwambia Bwana amwambiaye Quraishi Masihi.
Ehe. Mamwambiaye Kureshi Masihi. Masihi ni anointed one, ama mtu aliyemwagiliwa mafuta. Mtu aliyemwagiliwa mafuta huyu ndiye anakuwa nabii. Sasa Makureshi ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika kabila ya Makureshi. Sasa ikiwa mtu ametajwa pia na kabila yake na ukoo wake, mtasema huyu si mtume tena. Mungu anasema mimi nitatia maneno yangu kinywani mwake. Isaia 29 40 12
Isaia 29.
12.
Haya 29:12 kitabu cha Isaia. Haya mwalimu wangu Ibrahimu wa Kishohe. 12 inatamka hivi: kisha chuo hiki
Kabla usome 28, 29, soma 28 9.
28:9.
Hapo hapo rudi nyuma karatasi moja tu.
Aya, asante sana. 28 andiko lake la 9 inasema hivi: atamfundisha nani?
Soma andiko. Mungu anasema tutamfundisha nani?
Itamfundisha nani maarifa?
Nitamfundisha nani maarifa? Ehe.
Atamfahamisha nani habari hii?
Atamfahamisha nani habari hii?
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
waliondolewa matitini?
waliondolewa matitini? Emaliza.
Inasema kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwa maana, kwa sababu hii ni sheria kutoka kwa Mungu, amri juu ya amri,
kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Na wapi? Msomaji, Qur'ani imeshuka sehemu ngapi?
Pili, shekhe wangu, na Madina,
Maka. Kwa hivyo huku kidogo,
na, yani Maka kidogo na Madina kidogo. Halafu kwa kuongeza, Qur'ani imeshuka kwa muda wa miaka 23. Katika mji wa Maka ilishuka miaka 13, ikaja kukamilika katika mji wa Madina miaka 10.
miaka
Kwa hiyo Maka kidogo, Madina kidogo.
na Madina kidogo.
Mashallah.
Maliza
Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Ilikuwa ngapi? Ilikuwa tamu sana, maana mpaka nimeziba. Ngapi?
28:9, alikuwa amefika 12.
28:9. Inasema hivi, huku kidogo na huku kidogo, la bali kwa midomo ya watu wageni,
Huku kidogo na huku kidogo. Mla bali kwa midomo ya watu wageni atafanya nini?
na kwa midomo ya watu wageni lugha nyingine
Na kwa lugha nyingine
atasema na watu hawa.
atasema na watu hawa. Kwa hivyo ukienda Mchina, mtume anaongea Kiarabu. Ukija hapa Ukambani anaongea Kiarabu. Ukienda kule Ukikuyuni anaongea Kiarabu. Kwa hivyo ataongea na watu maneno kwa midomo ya kigeni. Sasa enda 29:12 sasa.
29:12. Haya, utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Biblia inasema
Nikwambia ukifuatana na mimi utawezana na mimi.
kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Tena chuo hiki, chuo ni kitabu chapewa mtu asiyekuwa na maarifa. Chuo ni kitabu kinapewa mtu hana ujuzi wa kukisoma. Endelea.
akaambia kisome hicho,
Akaambiwa kisome hicho.
kisome hicho tafadhali. Akasema sina maarifa mimi.
Akasema nini? Akasema mimi sina maarifa ya kusoma. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa kitabu alisema kwamba hajui kusoma. Tena kwa nne sema nini? 758.
758
757. 57.
158 757.
157.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
157. Mungu anasema hivi, ambao wanampata mtume
Anasema nini? Ambao wanamfuata mtume.
aliye ummi
Ummi kwa Arabu ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika.
wala kuandika, asiyejua kusoma wala kuandika,
Asiyejua kusoma wala kuandika.
na juu ya hivi atafundisha mafundisho ya ajabu,
Na juu ya hivi, atafundisha mafundisho ya ajabu.
yaani huu Uislamu.
Yaani huu Uislamu, yaani huu mtume amekuja na masomo mtu hajasoma na ametikisha dunia. Ametikisha dunia vipi? Leo ulimwengu unaenda kwa